Karibu sana na tuanze vile ambavyo tutaangazia vile ambavyo nchi inaendelea.
Ndio.
Na kwanza kabisa tutaangalia bei ya mafuta kwa sababu tume ya kudhibiti bei ya mafuta hapa nchini hivi majuzi iliongeza bei, jambo ambalo limewakasirisha Wakenya wengi sana. Sijui msimamo wako ni upi kuhusiana na suala hili na ni sababu gani ambayo inafanya bei ya mafuta huwa ikiongezeka kwa kasi namna hiyo?
Ni jambo la kusikitisha ndugu yangu, kwa sababu Wakenya wamesikia uchungu na wanasikia uchungu kwa sababu kuongeza kwa kiasi kikubwa hivyo kwa safari moja kimeleta utata sana kwa mambo ya uchukuzi, kwa mambo ya kupika chakula, kwa gharama ya maisha kwa kijumla. Hata zile mashule ambazo zimefunguliwa sasa, wewe fikiria shule ya secondary ya boarding imefanya budget kuhusiana na kiasi fulani. Hata ile capitation ya Ministry of Education imepeanwa kulingana na vile mambo yalikuwa, lakini kwa mara moja tu gharama inaruka juu. Kwa petroli ni karibu shilingi 8, hata na diesel na mafuta taa. Na unajua kule mashinani wakati huu hauwezi ukaenda kwa msitu kutafuta kuni kwa sababu kuna mambo ya kuchunga environment ama mazingira. Sasa Wakenya wengi siku hizi wanategemea mafuta taa ama gas kwa utumishi wao wa kawaida wa kupikia familia zao chakula. Sasa wakati gharama hii inaenda juu, inaleta utata. Hata wale vijana wa bodaboda ambao wana jukumu kubwa la kusafirisha wananchi kutoka sehemu moja hadi nyingine, sasa bei imepanda. Kwa hivyo hii ni shida sana, lakini swali ni hili: ni kwa nini serikali inapenda kuvamia sekta ya mafuta? Wanapenda kuvamia pale kwa sababu hapo ndio wanapata ushuru haraka. Ha? Na kile mimi nimekuwa nikizungumzia ni kwamba ushuru unaumiza Mkenya wa kawaida. Hana nafasi ya kuweka pesa mfukoni kwa sababu ushuru unaangazia kiasi kikubwa sana. Sasa kumbuka, asilimia 70, 70% ya ushuru ambao unatozwa katika Kenya saa hii unaenda kulipa madeni ya kitaifa, madeni ya kule nje na zile serikali inakopa kwa soko ya nyumbani, internal borrowing kutoka kwa bonds, kutoka kwa bills, treasury bills ama treasury bonds. Kwa kijumla asilimia 70 za ushuru ya Kenya zinaenda kulipa madeni. Kwa hivyo uzito huu ambao unafinya mwananchi wa kawaida ni kwa sababu serikali inafuliza kule juu, na sasa homa ya kufuliza kule juu imekuja kwa boma lako na kwa boma langu, ili sasa mwananchi pia anafuliza pale chini. Yote ni kuhusu uzito wa madeni katika Kenya. Kwa hivyo mtu akikwambia kwamba anazungumzia madeni, saa zingine madeni ya umma, haya hayatuhusu, ni ya kule nje. La, ndugu yangu, serikali haina pesa zake za kibinafsi. Serikali hutoa pesa kupitia kwa ushuru. Kwa hivyo wakiwa na madeni mazito ama makubwa makubwa, yule ambaye anafinywa pale chini ni mwananchi wa kawaida. Yule kijana wa bodaboda, labda na mtu akimwambia ati madeni ni ya kule juu, lakini sasa ndio hiyo bei ya uchukuzi imepanda. Ha? Collective responsibility, wanahusika kwa kijumla. Yale mazuri wanasema mambo yetu ni mazuri, lakini kama policy fulani imeenda vibaya, hauwezi ukasema sasa ni yule. Yeye amekuwa kwa cabinet, anaketi kwa cabinet.
Kama sera zimeenda sawa, wameziunda pamoja. Kama kuna shida imepatikana, yeye yuko bado kwa hiyo serikali. Tusitumie kizungu kingi na kuconfuse mwananchi wa kawaida na hizo vitu tunaita models, kwa sababu uchumi wa Kenya sasa sio mambo ya kusema unafunza kwa classroom ndio upeleke model kule. Tuachane na mambo ya model. Ukweli wa mambo tujiulize, madeni yametukumba ama hayajatukumba? Kuna ufisadi ama hatuna ufisadi? Hata governor wa Central Bank ametoa message jana kwamba anaomba hata bunge isikubali mkopo mpya. Hiyo haihitaji model. Governor Njoroge anatuambia tumefuliza kitaifa, na anatuambia tupunguze kufuliza kitaifa. Hiyo si mambo ya model. Je, mambo ya kufufua mambo ya kiuchumi, gharama ya electricity inatusumbua ama haitusumbui? Inatusumbua. Hata EACC wa sasa wameanza kufuatilia watu wa Kenya Power and Lighting, kwa sababu ikiwa manufacturers, wewe unaanzisha kampuni yako ya manufacturing, alafu operation expenses zako 40% ni kulipa electricity. Sasa wewe utakuwa competitive namna gani? Kama ni yule anafanya processing ya chakula ya maziwa, ikiwa unatumia stima na processing expenses zinafika 40%, hatuhitaji model pale. Ni lazima tulenge ni nini kinafanya hiyo electricity itusumbue. Kwa hivyo mimi naambia Wakenya tuepukane na hii mambo ya kizungu ambacho kinakoroga ulimi wetu. Tutatue, tufanye diagnosis, tupime ni nini inatusumbua na tulenge pale. Ni jambo la kusikitisha ndugu yangu, kwa sababu Wakenya wamesikia uchungu na wanasikia uchungu kwa sababu kuongeza kwa kiasi kikubwa hivyo kwa safari moja kimeleta utata sana kwa mambo ya uchukuzi, kwa mambo ya kupika chakula, kwa gharama ya maisha kwa kijumla. Hata zile mashule ambazo zimefunguliwa sasa, wewe fikiria shule ya secondary ya boarding imefanya budget kuhusiana na kiasi fulani. Hata ile capitation ya Ministry of Education imepeanwa kulingana na vile mambo yalikuwa, lakini kwa mara moja tu gharama inaruka juu. Kwa petroli ni karibu shilingi 8, hata na diesel na mafuta taa. Na unajua kule mashinani wakati huu hauwezi ukaenda kwa msitu kutafuta kuni, kwa sababu kuna mambo ya kuchunga environment ama mazingira. Sasa Wakenya wengi siku hizi wanategemea mafuta taa ama gas kwa utumishi wao wa kawaida wa kupikia familia zao chakula. Sasa wakati gharama hii inaenda juu, inaleta utata. Hata wale vijana wa bodaboda ambao wana jukumu kubwa la kusafirisha wananchi kutoka sehemu moja hadi nyingine, sasa bei imepanda. Kwa hivyo hii ni shida sana, lakini swali ni hili: ni kwa nini serikali inapenda kuvamia sekta ya mafuta? Wanapenda kuvamia pale kwa sababu hapo ndio wanapata ushuru haraka. Ha? Na kile mimi nimekuwa nikizungumzia ni kwamba ushuru unaumiza Mkenya wa kawaida. Hana nafasi ya kuweka pesa mfukoni kwa sababu ushuru unaangazia kiasi kikubwa sana. Sasa kumbuka, asilimia 70, 70% ya ushuru ambao unatozwa katika Kenya saa hii Unaenda kulipa madeni ya kitaifa, madeni ya kule nje na zile serikali inakopa kwa soko ya nyumbani, internal borrowing kutoka kwa bonds, kutoka kwa bills, treasury bills ama treasury bonds. Kwa kijumla 70% za ushuru ya Kenya zinaenda kulipa madeni. Kwa hivyo uzito huu ambao unafinya mwananchi wa kawaida ni kwa sababu serikali inafuliza kule juu, na sasa homa ya kufuliza kule juu imekuja kwa boma lako na kwa boma langu, ili sasa mwananchi pia anafuliza pale chini. Yote ni kuhusu uzito wa madeni katika Kenya. Kwa hivyo mtu akikwambia kwamba anazungumzia madeni, saa zingine madeni ya umma, haya hayatuhusu, ni ya kule nje. La, ndugu yangu, serikali haina pesa zake za kibinafsi. Serikali hutoa pesa kupitia kwa ushuru. Kwa hivyo wakiwa na madeni mazito ama makubwa makubwa, yule ambaye anafinywa pale chini ni mwananchi wa kawaida. Yule kijana wa bodaboda, labda na mtu akimwambia ati madeni ni ya kule juu, lakini sasa ndio hiyo bei ya uchukuzi imepanda. Kwa mfano, hatutaki kuona ubishi kati ya kiongozi wa kitaifa, president, na naibu wake vile tumeona. Hii imekuwa historia bana. Eh? Hii umekuwa ubishi wa kihistoria. Lakini kwa kawaida katika taifa zingine, ikiwa hawasikizani, mmoja ni lazima angesema basi mimi najiuzulu. Na yule ambaye angejiuzulu ni hauwezi kuambia boss wako atoke. Sasa itakuwa yule mwingine ndio anatoka. Kama kwa mambo ya kidemokrasia ingekuwa hivyo. Yeah. Lakini hatungependa tuone hiyo incidents ikirudiana tukienda mbele, kwa sababu pia tusipochunga tutafika wakati pia mawaziri wanatupiana maneno mabaya, ama tutaona sasa permanent secretary hafanyi kazi na waziri wake. Na vile walisema ndovu wawili wakipigana,
Yes.
nyasi huumia.